Haufananishi Bwana, haufananishi Bwana, wewe haufananishi Bwana, wewe haufananishi Bwana, Baba haufananishi Bwana, Ekora baba baba banda baba babosh. Ikarapande bokaya banda bakaya. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu. Alisa. Ekemasa yakaborina. Inarabakaya mane. Hey, hey. Ribo shandarabaka. Repokora basikianima. Ikarabababos. Pokea sifa. Hey. Alabos. Rekata. Jesus. Unaweza ukamchapia Bwana Yesu makofi hapo. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. 7 na 8 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekwambia uwekezaji uko ama kwenye mwili ama kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimshukuru Mungu siku ya leo nimekuja na mdogo wangu Samueli. Simama wasalimie people. Haleluya. Amenizidi kipara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo at least nina amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinavyoondoa amani. Kama unaamka asubuhi unakuta kuna nywele moja iko kwenye kitanda, unajua hapo hapaoti tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza za hapa, ikitoka unaenda saluni unaambia usiguse hapa, kwingine gusa, ila hapa unajua akipitisha mashine labda ndio hazitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye amenizidi, kuna kaamani ninakuwa nako kwa mbali. Haleluya. Oh, Samueli karibu, hawa ni watu wa informatics. Haleluya. Kwa kuna kupanda kwenye mwili na kupanda wapi? Roho. Na tukasema asili ya mwanadamu hakuumbwa kuwa mwilini, hata kuona hatukuwa originated. And that's why Paulo anafika anasema sasa kwenye Agano Jipya, we must pray for the spiritual eyes for us to see the hope that is in Christ. Ephesians chapter 1 verse 18. Efeso 1:18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. Kumbe macho walikuwa nayo si tu ya kuona, ni ya kujua. Haleluya. Walichokijua kilikuwa ni cha rohoni. Nyoka alivyokuja alikuja kuwajulisha cha mwilini. Na Biblia inasema mwanamke alipotazama matunda yatamanika kwa maarifa. Kwa nini? Anybody who is searching for knowledge means he is searching for understanding. Haleluya. Kama unatafuta uelewa, waliingia, walisubscribe kwenye uelewa wa mwilini. Sasa Efeso anatuambia tuombe tupate kujua tumaini la mwito wetu jinsi lilivyo katika ulimwengu wa roho na namna Mungu ambavyo amemuinua Kristo Yesu kuliko kila aina ya ufalme, kila aina ya usultani, kila aina ya jina litajwalo duniani au mbinguni. Maisha, we need spiritual eyes to see this hope. Hichi tunachokiwekeza rohoni. Oh, kumbe tuko hapa pa Efeso 1:18. Ni pembeni mbele ya Wagalatia tu hapo inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa warithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Maanisha hadi utajiri wa utukufu kwa ajili ya warithi, sisi wana wa Mungu. Inahitaji spiritual eyes, inahitaji revelation. Ndio maana tumesema viumbe navyo vinangoja nini? Kufunuliwa, to be revealed for the sons of God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eva akasubscribe kwenye channel ambayo tuliambiwa usibonyeze nyota, yeye akabonyeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo akaniambia, akanipigia jioni simu, Yangu kule Moshi jirani, na akaniambia huku mambo ni magumu, ni magumu, ni magumu. Alafu nikamwambia sijui kwa nini Adamu alikula tunda. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote sijui biology, sijui ni matokeo yasingekuwepo. Kwa hiyo ilibidi Mungu alete extra means of survival on earth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ni njia mbadala, alternative ways ambazo Mungu ilibidi azilete ili tufanyaje? To survive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa unapowekeza lazima ujue hata hizi njia mbadala ziko na spiritual knowledge, spiritual means, spiritual survival. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema sasa siku ya jana, be very careful with kind of energy that God have gifted you. Aina ya nguvu ambayo Mungu amekuzawadia, nyota, kipawa, karama, uweza fulani. Ulimwengu wa giza huwa wanaiba, na kuna njia ya fedha, kuna njia ya zinaa. Kile kitabu cha Ibrania sura ile ya 12 mstari wa 16 na 17 anasema asiwepo mwasherati wala Waebrania 12, Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 16 na 17, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau. Unajua kabisa Esau hakuzini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini why in comparison? Kwa sababu anasema aliyeuza urithi. Kwa zinaa ni trade place, it's a business place. Unauza hatima yako, unauza kitu chako. Sasa kuna wataalamu wanaweza wakaiba. Nasema aliyeuza uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja, kwa ajili ya chips, soda, kwa ajili hata kama mtu anampa milioni. Kwa be very careful. Sasa maeneo ambayo sasa jana define sana huo ulimwengu wa giza na nguvu zake. Kumbuka kwenye spiritual investment nilisema kuna upande wa nuru na upande wa nini? Wa giza. Upande wa giza wameinvest kwenye mapepo na milioni ya hela ili tusione upande wa nuru na umuhimu wake, na mojawapo ndio hii tumesoma kwenye Efeso, lazima tuombe ili kujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maeneo muhimu ya kuwekeza, maeneo muhimu ya kuwekeza katika ulimwengu wa roho upande wa nuru. Eneo la kwanza, ibada. Ibada. Worship. Mathayo ile sura ya 4 mstari ule wa 8 na wa 9 na wa 10 inasema hivi. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 wa 9 na 10 inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, and its glory, or his glory, or her glory. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya Kiswahili imetumia neno fahari, lakini lugha ya Kiingereza imetumia glory, utukufu. Kwa hata ulimwengu wa mwili una utukufu. Na hapa shetani alijaribu kumuonyesha Yesu kwa macho, akamwonyesha. Na mstari wa 9 anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Kwa hiyo worship, if you fell and worship me, kuabudu unapewa nguvu ya kumiliki roho. Bwana Yesu asifiwe. Unapoabudu una charge the power of ownership. Hallelujah. The power una charge. Kwa yeyote ambaye, ndio maana nikasema juzi, ukiona unakaa chini unasukwa masaa matatu, lakini huwezi ukakaa chini ukaomba masaa matatu, lazima kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maeneo ambayo mimi niliongeza kiwango changu cha kuomba nikiwa chuo, nilijifunza kuweza kukesha mwenyewe usiku. Naanza saa 4 usiku, naomba, nasema amina saa 11 asubuhi peke yangu pale social. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu kilinisaidia baada ya kutoka chuo. Ninakiri mbele za Bwana, baada ya chuo kuna mahali nilikosea. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Kuna mahali nilifanya, lakini kama nisingekuwa na investment za kiroho huko nyuma, nisingetoka huko nilipokosea. Bwana Yesu asifiwe. Bora uwe na misuli ya kiroho kiwango ambacho Samsoni alipokuwa na misuli ya kiroho akaingizwa kwenye shimo, akatolewa macho, akafungwa minyororo, akawa msagaunga. Haleluya. Na asante Yesu, siku hizi msagaunga anabonyeza. Zamani ni unazunguka, wewe ndiye injini. Bwana Yesu asifiwe. Unabiringisha jiwe linasaga.
Saga. Sasa hayo ni mambo yako rohoni. Ukiwa na kitu cha kiroho na ukaacha kuabudu, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa kwa Samsoni ni ile siri aliyokuwa nayo, na siri aliyokuwa nayo ni unadhiri, na ule unadhiri ulikuwa na zawadi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maanisha Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho alipomwacha Samsoni alikuwa na hasira, ndio Roho wa Bwana anashuka. Haleluya. Wakati sisi tukiwa na hasira, ukienda kwenye maombi upandishe hata katika jina la Yesu, unaanza toba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jamaa alikuwa na hasira, ndio Roho anashuka. Biblia inasema ndipo Roho akamshukia kwa nguvu, akaua watu 3,000 kwa taya. Haleluya. Sasa inapokuja upande wako, kile kitu ambacho kama hutatunza ibada, lazima adui siku atakayokudondosha, lazima atahakikisha anakutoboa macho, atahakikisha anakufunga mnyororo, atahakikisha anakupa kazi nyingine. Adui akunyang'anya akakuacha. Haleluya. Anakunyang'anya, anakupa na mzigo, anakupa na tabu. Ndio maana watu wengi wakishakosea wanaingia kwenye shida fulani, wanaingia kwenye kifungo fulani, wanaingia kwenye dhambi fulani, wanaingia kwenye udhaifu fulani. Hata wakimjua Mungu, katikati ya kumjua Mungu wanakuwa wana struggle na ule udhaifu, kwa sababu shetani anapokudaka lazima akutoe na macho, lazima akupe na kazi ya kufanya, hizo nguvu zako ziende zipotee kwingine, usage ngano huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa eneo la ibada litahusika kuongeza umiliki. Hapa shetani anamwambia ukiniabudu, ukinisujudu, when you worship me, I will give you all this kind of glory. Hallelujah. Kwa ibada. Musa alipokuwa kwenye taifa la Israeli, nakwambia maeneo ya kuinvest. Kumbuka ibada sio kuimba. How you live, how you talk, how you speak. Leo nimeenda kwa fundi cherehani mmoja. Ninapokea simu. Akaniangalia akasema, ninaona wewe ni mtumishi, lakini niliokuwa naongea nao sio kwamba nilikuwa nawahubiria au nawaombea, tunapiga story tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuongea, maanisha mwenendo wako wa ibada. Hiyo ni investment. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada iko kwenye vitengo vya mavazi, iko kwenye vitengo vya vyakula, iko kwenye vitengo. Sasa unakuta kuna mtu anavaa hapa vizuri, lakini mtaani ako na mlege. Ukimwangalia binti Sayuni mmoja aliyeko hapa, Bwana Yesu asifiwe, unaweza ukasema hao wote aisee mbinguni wanaingia. Kutana nao saba saba. Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unagundua mtu alivyovaa, yeye mwenyewe akikuona ana. Sasa haumjui, lakini unakutana mtu anaanza kujibanabana. Ukimwambia samahani dada, naomba nipishe, ana kama unamsukumia kwenye ukuta, lakini kuna kitu kinamuukunda. Bwana Yesu asifiwe. And that's why angalieni watu wa dini zingine wanavaa kiibada. Yaani ukimwona huna haja ya kuuliza wewe dini gani, unajua kabisa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wamefika mpaka namna ya kuongea. Anambia Yahya, habari mwanawe. Unajua kabisa ni Msukuma wa kule Shinyanga, lakini wanasema wewe umekuaga Zanzibar hata kidogo? Hapana. Ibada imebadilisha hadi namna ya kuongea. Wanakaa kiibada, wanakula kiibada, hawali tu, wanatembea kiibada. Sisi Bwana, sio kila kitu ni kiroho. Oh Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hujasikia hao wapendwa? Sio kila kitu ni hivi. Lakini angalia sasa the way they've come to conquer earth. Hallelujah. Hapa Tanzania akina nani wanaongoza kuwa na magari ya mizigo ya abiria? Kila point utakutana na msikiti, kila point utakutana, kila mahali ukienda unasafiri una mahali pa kuswali kidogo. Kwa nini hakunaga vyumba vya maombi? Bwana Yesu asifiwe. And then mimi nilikuwa najaribu kuwauliza jamani, hivi mmeshawahi kusikia mabinti wa ile hiyo dini nyingine wanakuambia sasa mimi nimekosa mume, shehe niombee? Mmeshakusikia mambo kama hayo? Hujawahi kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Wanaishi kiibada kiwango ambacho Hata kama ni mume wako anakuibia. Haleluya. Wakilala na mwanaume wanalala kiibada. Sasa hapa sizungumzi na wanandoa, lakini niwagusie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia idadi kubwa ya wanaume walioibiwa, wameibiwa na watu wa dini zingine. Wanaume wa Kikristo walioibiwa wa dini zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kiendana kwa Wakristo, haki sawa. Wao hakuna haki sawa. Umeshasikia akisema haki sawa? Unapatana na binti aisee, nitakuoa. Ukimwambia kitu kama na mimi nina haki ya kuongea, nina haki ya kuongea. Sawa. Bwanayo. Biblia inasema enyi mabinti muwe kama mama yenu Sara aliyemwita Ibrahim Bwana. Sasa uko naye au bado? Sema tu ukweli, sitakuhukumu. Si useme tu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Namtania, lakini najaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wameenda na ibada kila mara, wamewekeza huko. Haleluya. Wamewekeza huko. And they are expanding. Wanaabudu asubuhi 5 times per day, 35 times per week, more than 150 times per month. To Christians in street 4 times per month. Hata kama Mungu wetu ana nguvu namna gani, unamwendea mara 4 kwa mwezi, lakini mwenzako amemwendea huyo Mungu wake mara 150 kwa mwezi. Nani atamiliki? Maisha yamekuwa ibada. Unakuja na milioni 10 yako kwenye duka, akwambia ni muda wa ibada. Utaweza? Bwana Yesu asifiwe. Amuulize mwenzako utaweza? Yaani kuna mtu anampa anamwambia niache nikaabudu kwanza. Kuna mpendwa anasema hapana, kwa kweli. Hapana, kwa kweli. Ni investment kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Msidanganyike, Mungu afanye. Kwa kuwa chochote apandacho mtu atafanyaje? Kwa kanuni ya ulimwengu wa roho. Sasa naomba nikwambie, nitarudi kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 mstari wa 22, palikuwa na kanuni. Kanuni inasema hivi. Hiyo sasa ni baada ya gharika, kwamba muda nchi idumupo, majira ya kupanda na majira ya mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa katikati, wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwamba haijalishi mazingira ni mabaya kiasi gani, kanuni ya uvunaji na upandaji haiondoki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeyote unayemuona ni ama anapanda ama anavuna. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimeongea Kiswahili kizuri. Yeyote unayemuona ni ama anapanda ama Mimi hapa nilipo niko ninapanda au niko ninavuna.
Ama anavuna.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama nimekuwa mratibu wa maombi kwa miaka 9, kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu, hakuna chuo shule nimeenda sijawa mratibu wa maombi. Amen. Kwa nini Mungu aninyime mavuno leo? Yes, kwa nini nisihubiri leo? Okay. Ninavyohubiri hapa, ninahubiri kinafiki au nahubiri katika roho? Kwa pia niko kwenye kupanda. After some years, maybe 3 years, 4 years, 10 years, I don't know. Kuna hatua nitakuwa nimepiga, lakini mbingu itaniambia umepiga hatua kwa sababu tarehe 15 mwezi wa 4 2026 ulikuwa save ukafundisha hichi kitu, kwa hiyo umepanda, umevuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue maisha tulionayo ni ya kupanda na kuvuna. Hata ukiona mtu anakuambia lione, amepanda au amevuna. Ni ama huyo aliyesema lione kapanda, au yule aliyeambiwa alione amevuna. Ukuta alishawahi kumwambia mtu lione, kwa leo anafanyaje? Na bahati mbaya vipimo vya kupanda ni 1, 100, 1 90, 1 30, 60. Nakumbuka ule mfano wa mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huwezi ukapanda kwa kumsimanga mwenzako, mwanangu, ombea hilo shamba liwe jangwa. Lakini kama umepanda kwenye udongo mzuri mzee, Kwamba hilo neno haliliwi na ndege, halikanyagwi, haliko kwenye miiba. Oh my Jesus. Haleluya. Hebu muulize mwenzako hapo ulipo, unapanda unavuna? Haya. Okay. Eneo la pili, ili nikimbie haraka haraka, muda umeisha, siku zimeenda, ni eneo la uzao. Eneo la uzao, eneo la uzao, kizazi. Mungu anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, ni 20 au 18? 20. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, si ndio watakatifu wa Bwana? Nasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kumbuka lile eneo la ibada lina transform energy kuleta wokovu kwenye, I mean, kwenye uzao. Ndio maana uzao wote huwa una be traced na miungu. Sijui kama mnaelewa. Uzao wote unatafutwaga kwa asili ya miungu fulani. We kabila gani? Mi Mgogo. Wagogo. Sasa kinachowafanya Wagogo wasikitikiwe, kinachowafanya Wanyakyusa, jamani, Wanyakyusa kwa kuringa. Nyakyusa anaweza kukutishia mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sema, mnataka nini? Niwaletee nini? Hapo ana 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukajua kabisa hapa tunaenda. Kaka unisamehe. Haleluya. Naweza ukajua kabisa hapa tunaenda leo. Sasa nenda kwa Mpare, anaweza kwambia mimi sina chochote, au Mkinga. Sina, sina, sina. Lakini ndio yuko loaded. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zote hizi au aina hizi za uzao zimekuwa na tabia fulani, zimekuwa na matendo fulani kwa sababu ya aina fulani za ibada. Haleluya. Kwa hiyo ukiona Mpare, ukiona Mchaga, ukiona Masai ana tabia fulani, these norms, customs, norms, mila na desturi zote zilitengenezwa kutoka kwenye miungu fulani. Sasa tunapokuwa kwa Mungu ili kuokoa uzao wetu, lazima tumtafute Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimekuwa hapa Dodoma, mchungaji mmoja akaniambia, tunaona una karama ya uponyaji, kwa hiyo tunakupeleka Dar es Salaam ukamwombe mtu fulani ana kansa. Wakanipa nauli. Hivi unajua unasafiri kwenda kumwombea mgonjwa na umepewa nauli na huna uhakika kama atapona, kama Bwana atashuka au hatashuka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwenye utakatifu kuna, kwenye utumishi kuna majaribu. Kuna mtu mmoja, bibi yangu kama wiki mbili tatu nyuma amefariki. Alipofariki siku tatu mbele, mtu mmoja akanitumia message akaniambia, muombe baba yangu anaumwa ugonjwa huu na huu na huu. Yale yale yaliyokuwa anamsumbua bibi yangu ndio hayo hayo ananipa niyaombe. Hivi nina imani kiasi gani? Kama niliomba na bibi yangu hakupona, huyu nina uhakika gani? Ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatoka nikaenda Dar es Salaam, nikaingia kwenye ile nyumba, akasema wameenda Ocean Road kwa ajili ya mionzi na nini, tungoje wakirudi, tutakwambia. Akasema hamna shida. Nikangoja pale kuangalia picha, mtu namjua. Nikangoja wakarudi. Ikabidi kwanza nifanye ibada nisitambulike kwanza, kwa sababu si mnaelewa nabii, eh? Nabii ana heshima wapi? Nilipomaliza nikasema, wewe ni rafiki wa shangazi yangu kwa Auntie Minja siku nyuma. Ni ABC. Akasema, ilibidi Mungu aachilie, alete mtumishi kwa sababu yule bibi alikuwa anaomba sana. Kwa hiyo imebidi Mungu apate nani? Mtumishi. Nikamwambia lakini sio bibi yangu kivile. Anasema haijalishi.
Malezi ya kiroho amefanya. Na mimi ukitazama huko ulipotokea kabisa kwa wazee wangu, ukiambiwa kuna mtumishi anaweza akatokea, ni uongo wa pepo. Haiwezekani. Inawezekanaje nabii akazaliwa Bethlehem, Nazareti? Kwamba Yesu azaliwaje, anazaliwaje Nazareti? Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa Dodoma usikie amezaliwa Chang'ombe. Mwokozi tunategemea azaliwe kisasa hivi. Mazaliwa Chang'ombe, tukubali. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi azaliwe Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Mwokozi azaliwa Sumbawanga. Waisraeli hawakuwa tayari. Haleluya. Lakini sio swala la wapi umezaliwa, ni swala la nani amewekeza. Uwekezaji wa kiroho ambao Mariamu aliufanya, Yusufu kupitia kwa Daudi mpaka Yesu anazaliwa, uwekezaji uliofanywa kwenye hivi vizazi vimeleta kizazi bora. Kwa hiyo unavyoishi leo unaishi pia kwa ajili ya kizazi cha baadaye. Sijui kama nimeeleweka. Yaani ukitukana hata mtoto wako atakuja kutukana. Ukiiba, nilimsikia mtumishi mmoja nikaogopa, nikaanza kutubu. Alisema kwenye Agano la Kale mtu alikuwa akiiba ng'ombe, analipa ng'ombe wangapi? Watano. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kama una baba amekula, ameibia serikali bilioni 2, unazidisha na watano. Kwa hiyo kizazi chake hadi cha tatu na cha nne kitadaiwa ngapi? Bilioni 10. Kwa hiyo kama kizazi cha kwanza kimelipa milioni 500, je, vizazi vingine? Kwa hiyo unaweza ukastep, wewe ni kizazi cha nne, mzee wako alikuwa anadaiwa bilioni 10, deni limebaki la bilioni 4. Utatoboa lini mpendwa? Kwa sababu kila unachopata inabidi ulipe. Mbona mmenyamaza? Na ndio maana sasa kuna Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunaamua kuwekeza kwa Kristo. Unapokuwa kwa Kristo unabadilisha uzao, unatolewa kwenye hivyo vizazi vya kwenu, unaingizwa kwenye uzao wa Ibrahim, ili angalau upate matunda ya uwekezaji wa kiroho ambao Ibrahim alifanya. Wagalatia 3:29. Kama ninyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim, warithi wa ahadi zile. Na huo uzao unahesabika kwa imani, kwa kuwa wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa wa imani. Wagalatia 3:9. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna uwekezaji wa kiuzao. Kwa brother, sister, unapokuwa hapa, unapoishi, hakikisha unaishi kwa ajili ya kujitakasa wewe dhidi ya vizazi vilivyopita, lakini uishi kwa ajili ya kizazi bora baadaye. Kizazi bora ambacho kitakuwa na nguvu ya kumiliki, kisicho na madeni ya kiroho. Haleluya. Unafika mahali kumbe mzee wako aliwahi kuwa mzee wa kanisa, kwa bahati mbaya akahesabu sadaka akachukua 10,000. Unaishi unalipa deni la baba kwa mzee. Na sasa kuiba sadaka ni hatari zaidi. Kama Anania na Safira alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna vitu vingi vya kushughulikia kwenye huu uwekezaji. Eneo la tatu. Mnanielewa lakini watoto wa Mungu. Si ndio? Ninaenda haraka haraka kwa sababu muda nao ni mchache, tuko time, lakini tungekuwa na muda wa masaa 3 kama tunapokuwa sharikani kule, tungechimba na maombi tungeenda sana, lakini natamani, nasikia sana mzigo ndani yangu. Au tufanye hivyo wapendwa. Ili ombi, ili hii point ya tatu tutaisema kesho. Twende tuombe toba kwenye eneo la uzao. Bwana Yesu asifiwe. Hujui kama bibi yako aliwahi zingua wapi. Hujui babu yako aliwahi zingua wapi. Unaomba toba. Sasa hapa niwasaidie kwa ajili yako, sio kwa ajili yao. Unaombaje toba kwa mtu ambaye ameshaondoka duniani? Labda hivi unafahamu kuna watu wanalipa madeni ya miaka 400 iliyopita. Waisraeli walimuuza Yusufu.
Wakawa utumwani for 400 years kwa sababu walimuuza Yusufu awe nani? Mtumwa. Kwa ilibidi vizazi vinne, kwa sababu kibiblia kizazi kina miaka 100, vizazi vinne vilipe kile ambacho mababa zao walimfanyia Yusufu. Haya, niulize tu swali. Na unafahamu baba yako aliwafanyia nini baba mdogo zako? Haleluya. Wewe unafahamu babu yako aliwafanyia nini wengine? Kama ndio ni polisi, oh my Jesus. Anaweza kwambia mfumo wa sasa hivi ni rushwa. How can we even survive in this so corrupted world and conquer? We should start with this level of repenting, but also separating ourselves away from this generation that had passed them out or passed years back, for us to be safe, kutokulipa madeni. Mungu akipiga au shetani akipiga taa kwenye moyo wako akukute wewe ni mwana wa Ibrahim, lakini anapiga taa ndani yako anakuta wewe ni mwana wa Asenga. Ndio Asenga aliwahi kuiba ndizi kwa mzee Shayo na akasingizia, bwana, mimi nilikuwa na njaa, sasa nife wakati ndizi zipo. Roho inaanza kudai alipe ndizi. Sasa ukienda kwa wataalamu wengine wanakuambia inabidi ulipie kila ndizi. Kuna mtu aliiba kuku, kuku akanyolewa manyoya yote, ikabidi kila nyoya ilipiwe kuku. Ukoo mzima ukachajishwa. Sasa kibiblia haichajishwi ukoo, unachajishwa uzao. Haya, mama yako labda aliwahi kuishi na mtoto wa kambo, alimfanyaje? Kama alimuonea, na wewe inabidi uonewe. Kwa tunapoishi kwenye haya maisha, tunaweza tukasema why are we struggling? Why are we struggling? Wakati mwingine tunalipa. Haleluya. Tunafanyaje? Mimi natamani tupate malipo ambayo Bwana Yesu alishayalipa pale msalabani. Kwa sababu kwa nguvu, kwa gharama zetu, how can we pay it? How can we pay those debts? Madeni yote tunawezaje kulipa? Ilibidi Bwana alipe. Kama hatutaki kuwa ndani ya Yesu, ili uzao wetu uhesabiwe kwa Ibrahim, wale walio wa Kristo wamekuwa uzao wa Ibrahim, ili warithi zile ahadi ambazo Mungu alimwahidia nani? Ibrahim. Kama tuko nje ya Kristo, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, you have to pay. Ndio maana babu yako kwenye miungu mingine akisema utalijua, miungu ya giza inasimama inakuadhibu kwa sababu wanakuona huko kwenye lineage yao. Akaambia umeenda chuo hujaniaga, yaani kuna mtu asipoagwa tu ni kosa. Umenionaje? Miungu inasema kama huyu mzee wa imani ya ukoo amekasirika, haka kajukuu kanaleta tukakatie upofu shuleni. Ukienda nyumbani unaona, ukirudi shule hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Niombe usimame, niombe usimame. Mwambie Bwana, tunaomba toba kwanza kwa nadhani ni kile kitabu cha mambo ya Walawi, maybe mambo ya Walawi kama nakumbuka vizuri, yes, 19 mstari wa 29. Mambo ya Walawi 19:29 anasema usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba, isiwe hivyo, isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. Kwa baba hapa anasema baba, usimharibu binti yako. Kuna mambo baba anaweza akafanyia mabinti wengine akidhani wewe huyu binti yangu hatapata shida, baadaye anashangaa binti yake anakuwa ni mcharuko usio wa kawaida, kumbe amewekeza kwenye hicho. Sasa unajikuta unaishi na baba ambaye alishawahi kufanya hayo mambo sana. Kibiblia inabidi wewe ndio uwe hivyo, unamwambia Mungu, kwa hii haya madeni walioingia wazee wangu siwezi nikalipa.
Waliwekeza hapa anasema ili nchi yako isiwe na uovu mkuu. Waliwekeza kwenye uwekezaji ambao umesababisha uovu kwa nini? Mkuu. Hata niombe na kufunga siwezi nikalipa, lakini ninakusihi Bwana, kwa gharama ya msalaba wa Yesu Kristo niwe huru kutoka kwenye hayo madeni. Haleluya. Nenda mbele za Bwana. Nimwombe aliyepiga kinanda aje aguse kinanda. Lakini nenda kwa toba. Na unaweza ukajua makosa kadha wa kadha yaliyoko kwenu, mwambie Bwana, kwa nguvu zangu siwezi kulipa, lakini ninaomba rehema. Katikati ya kuomba rehema, ninawekeza kwa upande wangu kwenye ulimwengu wa roho niwe salama, lakini katikati ya kuwekeza kwenye ulimwengu wa roho niwe salama, ninaomba niwe mzao wa Ibrahim ambaye alifanya vizuri ili nipate kurithi ahadi zile. Rapakoyo monaskia inarapapakura basia rekendura bandari amanda bakura repopopura bababusi amanda akarapakura basikra libakuya repopopura bababusi. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya vizazi vyangu. Ripopoposaka ya manda bakaya repopopora bababasa reposaka. Kwa kila aliyeko mahali hapa kuna uwekezaji wa giza umefanywa.